Tanzania imeandika historia mpya kwa kubadilishana wataalamu na madaktari kutoka nchini Cuba ambao wamekuja nchini na kusaini makubaliano hayo. Hayo yamebainishwa na balozi wa Cuba nchini Tanzania, Profesa Lucas Domingo, katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko jijini Dodoma.
Is part of the historical relation between Cuba and Tanzania.
Ni sehemu ya makubaliano ya kihistoria ya ushirikiano kati ya Cuba na Tanzania. Ni ushirikiano mzuri katika sekta mbalimbali, hususan katika sekta ya elimu na afya, na kwa sasa tunaanzia Dodoma katika hospitali ya Benjamin Mkapa, na nina uhakika kupitia mshikamano huu utaendeleza mashirikiano kati ya mataifa haya.
The bilateral relation between both countries.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa hospitali ya Benjamin Mkapa Dr. Alphonse Chandika amezungumzia ujio huo na kuwa utakuwa wa awamu mbalimbali na kuwa utaongeza ujuzi kwa madaktari wa Tanzania.
Kwa kifupi tutaanza na hao wachache, lakini makubaliano yetu ni kwamba tutakapokuwa na uhitaji bado tutaendelea kuongeza. Maana tukivyo saini hivi ndio tumemaliza. Kwa maana tunapokuwa na uhitaji tunaongea na wenzetu, tunahitaji wataalamu hawa wanakuja, hatusaini tena mkataba mwingine. Labda niseme tu kwa upande wa gharama, kwa kweli ni gharama iko chini sana, kama nilivyoeleza awali kwamba ukimleta mtaalamu kutoka, mtolee mfano nchi nyingine ukiachana na Cuba, gharama zao tumejaribu kufanya nao mazungumzo, gharama zao zinakuwa ziko juu sana, ambapo kwa gharama ambayo utamleta mmoja kutoka kule, hapo unaweza kuleta wanne. Vifaa tiba vya hali ya juu vya kisasa wataalamu tunao, lakini tumeona ni vyema tushirikiane na wenzetu ili kusudi tuweze kupata ujuzi zaidi, kwa maana ya kwamba watakapokuja hawa si kwamba wanakuja kufanya kazi peke yao, watakuwa na wataalamu wa kwetu hapa ambao watafanya kazi kwa pamoja. Lakini katika kufanya kazi kwa pamoja namna hiyo, hawa wa kwetu watajengewa uwezo, kwa sababu wenzetu wana uzoefu zaidi na wamefanya kazi kwenye nchi mbalimbali.
Kutoka jijini Dodoma, Tanzania, naitwa Happy Balisidia.